Kwenye skrini yako muda huu unayemuona ni Karima Story. Unajua ukishaniona hapo kazi yangu ni ile ya kukukarabatia huu mji kisawasawa, kuhakikisha nakwambia yote yaliyotokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na pia stori zetu zile za ndani kabisa. Na endelea kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, Watoto wa Mjini hewani kwa sasa. Waga siwage mwenyewe kwenye kipindi cha Watoto wa Mjini na kuaga na ndugu yangu K Mziwanda. Tunahakikisha tunakupa vitu vyote vinavyotokea kwa upande wa mastaa. Stay tuned. Leo ni siku special katika kipindi chetu cha Watoto wa Mjini. Ni siku special kwa ajili ya Billnass pamoja na Nandy. Yaani namzungumzia Mr. William Lyimo pamoja na Nandiela Charles Mfinanga. Ni siku yao special kwa ajili ya harusi yao. Nataka nikuletee mambo makubwa niliyoyapenda kwenye harusi ya Billnass pamoja na Nandy, harusi ya taifa, harusi iliyojua kusimamisha mji. Unajua macho na masikio ya Tanzania yalikuwa kwenye harusi ya Billnass na Nandy, japo tunajua huko nje kuna wasanii wakubwa walikuwa wanafanya show, lakini hawakuwa wanasikika hapa Bongo zaidi ya harusi ya Billnass pamoja na Nandy. Kitu kilifanyika pale Mlimani City, wageni waalikwa yani walinoga, maharusi na bibi harusi, mambo ni moto. Na kusikana mimi nikuletee mambo mazuri ambayo nimeyapenda kwenye harusi ya Billnass pamoja na Nandy na ambayo sijayapenda. Unajua bwana, kwenye kila faida kuna hasara na kwenye kila kizuri kuna kibaya. Kwa kuanza, naomba nianze na mambo ambayo yalinichukiza yakanifanya nione sherehe kama sielewi fulani hivi. Naomba nianze na namba 1. Kamati pamoja na mwenyekiti wao Steve Nyerere. Kiukweli mwenyekiti ametukosea heshima sisi kama audience na mashabiki wa Mr. and Mrs. William, namzungumzia Billnass, kwa kusema shughuli imegharimu 2 billion, bilioni 2. Sherehe ilikuwa inatakiwa ifanyike mwezi mzima, mnafanya sherehe tu, lakini yeye ameona atuambie kwa masaa hayo machache kwamba wametumia bilioni 2.
Harusi hii imegharimu 2 billion.
2 billion.
2 billion. Na hii 2 billion ni ukumbi, kula, kunywa, for everything. Bado kuna 3 billion ambayo tutagawana sasa wanakamati kama bwana na bibi harusi watafanyaje? Wataridhia.
Na wenyewe wanakuambia kwamba na wanakuambia wenyewe hazikupita bahasha kwa watu kusumbua watu michango.
Na kuna bonus. Si hatuko huko. This is big superstar. Billnass na Nandy is big superstar. Is material. Is power from Tanzania and East Africa.
Al Jazeera wapo?
Do you know?
Al Jazeera ushafika?
Do you know Al Jazeera? Alhaji Mantumu Al Bilal yupo ndani.
Cha kunishangaza nikiangalia, nikipiga mahesabu yangu pale kwamba ukumbi Mlimani City kuukodisha hauzidi milioni 15. Umeukodisha kwa masaa unayotaka wewe, hauzidi milioni 15. Ukija kwenye mapambo waliotumia pale haiyazidi milioni 20. Kwenye vinywaji na wageni waalikwa sijui nini, chakula. Yani hata ile shughuli ile ilikuwa kawaida. Ile shughuli mimi naona haijamaliza hata milioni 200. Lakini mwenyekiti wa shughuli katuambia kwamba katumia zaidi ya bilioni 2 kufanya sherehe ile ya kawaida tu ambayo binadamu tunakaa chini. Unajua tunafanya hata juu ya ndege au juu ya nini, lakini ile ile chini unatembea kwa miguu unakuja kwa usafiri wako unaambiwa eti shughuli imegharimu bilioni 200. Kwa hiyo tunaomba Steve Nyerere kwanza atuombe msamaha. Alafu swala lingine ni kamati imetoa shilingi milioni 160 kwenda kwa Billnass. Tunakumbuka Nandy kwenye send off yake alipewa milioni 100 kama na sita. Billnass wameongeza kidogo, amepewa milioni 160. Kama kamati ilikuwa na fungu la bilioni 2, ina maana tulitakiwa tuone pale Billnass anapata milioni 180, milioni 150, 160, lakini umepewa milioni 160 alafu shughuli ina gharimu bilioni 2 kweli? Hivi Billnass na Nandy walifikiria nini kumweka huyu Steve Nyerere kuwa mwanakamati? Unajua hata kuna kuongeza sifuri alafu kuna kuongeza sifuri zenye akili ambao mpaka Watanzania hawajui. Lakini sasa unavyotuona sisi ni watoto wadogo, unatupeleka peleka, unaropoka ropoka. Kiukweli mimi sijakipenda hicho kwa upande wa harusi ya Billnass pamoja na Nandy. Twende kwa namba 2. Nimeshakupa namba 1, naenda na namba 2. Namba 2 bwana, ile sherehe nilikuwa nafurahia naifanya Dr. Chen. Lakini mimi naweza nikasema bwana hakustahili kufanya Dr. Chen.
Kwanza MC aliniangusha kwenye mavazi, alivaa leather fulani, akavaa na nguo ya neti neti. Yani is no, sio class. Unajua kuna mtu unataka ujionyeshe kwamba unavaa nguo za gharama lakini zinakupendeza na unavaa wapi? Sijui unanielewa. Fikiria ile shughuli angepewa MC Luvanda au angepewa MC Garabi au angepewa Eric Mchome. Yaani hebu fikiria nyumba angevaa. Asingevaa dress like that. Yaani unavaa raba afu unavaa na maleza leather. Yaani kama ndo tunaenda kusema yo yo, you know what nini nini. Hapana bwana, mimi ile sijaipenda. Na kwa upande wa Billnass, Billnass ametuangusha sana kwenye upande wa MC. Najua haikuwa haiwezekani kumweka Garabiwe kwenye harusi na send off, lakini ilikuwa inawezekana kumchagua MC mzuri mwingine mkubwa tu ili ashereheshe shughuli yako vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa dress code inaonekana MC alipania lakini akajikuta amepania afu amekosea tena zaidi. Kwa sababu najua anafanya harusi nyingi na anavaa suti sana. Hasa kwenye ile bwana labda alikuwa anataka kutuonyesha kitu cha tofauti, lakini sikupenda kabisa ile nguo aliyovaa laser na nguo ya macheni cheni huko ndani. Sikuipenda hata kama ni ya ma superstar wasanii, lakini dress class, dress yani vizuri uonekane kabisa we sio mtu wa yoyo nyingi. Pia kwa MC hapo kidogo kwenye shughuli inaonekana ilimmeza. Ile shughuli kidogo ilikuwa ni kubwa. Hata ilitakiwa kwamba kama bajeti ilikuwa ni kubwa kidogo, alitakiwa aweke ma MC wawili. Kwa sababu alikuwa anapata shida, unamwona anaruka, anakimbia yani kabisa aende kampe Billnass mic mwenyewe, huyu anakimbia huku, sio akampe star gani aongee huku, anakimbia. Yani mambo yalikuwa ni mengi, kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama inamvaa, yani kama hajafiti fulani vile. Kitu ambacho sijakipenda namba 3, naomba niseme ni upande wa Alikiba. Alikuja kushow up kwa Nandy kama msanii mwenzie, lakini the way alivyokuwa ana behave pale mbele sijapenda.
Yeah! MC kwanza DJ, nataka kuna kitu kimoja nataka watu wote waimbe. Mshaye kuisikia hiyo? Dada huyo ameolewa, dada huyo. Dada huyo. Yeah baba. Okay.
Yaani unajua, tuongee ukweli kwenye ukweli. Alikiba ni mtu ambaye ana brand kubwa, ni mtu ambaye ana status kubwa, lakini ana madharau fulani ya kwenye vitu ambayo yanamfanya inaonekana brand yake ni ya kipumbavu, ni ndogo, ndio maana sasa hivi inapotea. Sasa hivi ni Harmonize na Diamond. Ukisikia Wasafi huko Konde Gang, ukisikia King Music tena jamani. Ni kwa sababu ya Alikiba ana vimadharau fulani hivi vya kujionyesha kwamba mimi ndo nayo, ndo nafanya, ndo King Music yangu ndo nataka iende hivi, ndo mimi ndo nataka nivae hivi hivi, kwani utanifanya nini? Yaani sasa yale madharau kwenye vitu kama vile vikubwa vya watu ambao wameweka hela yao, unaonekana kabisa wewe kama kichwani kidogo haziko sawa. Ume dress kama unaenda bar kupata chakula au kupata bia mbili tatu, lakini huja dress kama shughuli inavyokuhitaji. Watu shughuli wamewekeza mahela, wanajua kabisa hapa labda Alikiba nimempa mwaliko, atakuja kinadhifu, atakuja classic. Alikiba una suti nyingi, lakini madharau ndio yamekufanya wewe uvae vibaya vile. Wale Alikiba sijapenda. Na vile pale ukiwa pale mbele alikuwa Billnass na Nandy, mtu na mume wake tayari kwenye harusi, lakini ukajisahau kabisa kama sio mke na mume, afu kuna familia, yani ukaleta kama ule Nandy unamjua sana, yani unacheka na bibi harusi kuliko hata bwana harusi. Nafikiria pale Billnass alikuwa anajisikiaje? Tuongee tu ule ukweli. Billnass alikuwa anajisikiaje? Alikuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo Alikiba kidogo kwenye harusi yetu kidogo umetaka kutuharibia shughuli. Haya, naomba kwenye hivi vitu ambavyo sijavipenda, naomba nimalizie na tukio ambalo limenisikitisha na limewaliza watu kanisani pamoja na limewaliza Watanzania wengi sana baada ya kuona hii clip. Swala la Nandy kulia kanisani pale limetutia mashaka kidogo. Unajua watu wameliingilia katika engo kwamba machozi ya furaha na furahi labda anaolewa. Nandy alikuwa bado ni binti mdogo sana, yani sio kwamba amesota kiasi cha kwamba alikuwa anatamani ndoa kiasi hicho.
Jipe moyo.
Mimi Faustina Charles Mfinanga nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe William Nicholas Lyimo kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, Katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu, hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Kwa hiyo swala la kulia mpaka labda unakula kiapo kwa mashida, kwa mateso. Yaani tuangalie hapo mbele unatengeneza nini future yako. Inaonekana ndoa yako baadaye labda inaenda ikawa na matatizo, au kuna vitu Billnass labda anakufanyia behind the camera, behind the scene, hatujui sisi, labda ndo unaona kabisa habari kwenye shida na raha, uzima na nini, yani unalia kabisa badala ya kufurahia. At least basi ungemaliza kula kiapo alafu ukaonyesha tu unatoka na machozi, machozi ya furaha, unafurahi. Sasa we unalia, unalia direct. Machozi ya furaha ina maana unalia huku labda unatabasamu, unacheka. Lakini Nandy alikuwa analia, anatoa machozi, anatoa machozi direct. Yani mpaka mama yake mwenyewe akashindwa kuvumilia. Mwanangu mimi binti yangu pale mbele analia na yeye akalia. Tunakuja huku kunaangalia clip sasa kina Karima Story na sisi wa Mbeya tunaangalia, mbona kama hii clip inaniliza? Mimi nika scroll tu kwenda mbele kwa sikupenda kile kitendo. Kwa sababu ninategemea leo ni Nandy alikuwa anafunga harusi, ni siku ya furaha, ni siku ya shamra shamra. Hata kama unalia, yani unaweza ukaenda ukalia, ukatafuta tu namna yako ya kulia ila watu wasijue. Yani usionyeshe kwamba kwenye bwana shughuli yangu bwana mimi lazima nilie. Otherwise kama labda alikuwa anatafuta kiki, anatafuta trending, lakini harusi yenyewe ilikuwa ni kiki tosha. Lakini kitendo cha yeye kulia kanisani, yani ningetamani sasa hata ajizuie kidogo tu. Baada ya kumaliza kile kiapo pale mbele, alikuwa anaruhusiwa kulia machozi yake ya furaha, mkumbatie mume wake afanye nini, lakini sio kulia wakati unakula kiapo. Yani inamaanisha kwenye pale, yani kwenye kula kiapo tu ndio umeona utoe machozi. Kwingine kote hujaona utoe machozi. Kwa hiyo mimi sikukipenda pale kwa kweli, ni kitu ambacho kimenisikitisha, na ndo hayo ndo mambo yangu makubwa manne ambayo yani sikuyapenda sana kwenye harusi ya Billnass pamoja na Nandy. And guess what? Tunakuja kwenye mambo ambayo niliyapenda, yalinifurahisha sana. Najua utakuwa unasubiria sana. Basi unaweza kuniambia hapo mpenzi mtazamaji, kitu gani kilikukera au katika haya niliyokuletea ambayo sijayapenda, wewe unayaongeleaje? Unatoa maoni gani? Hapo kwenye live chat na mimi nitachat na wewe nitakujibu. Siku zote unajua kwenye shughuli ambapo panakuaga mastaa, kuna raha, kuna ucheshi, kuna karaha. Sasa nataka nikuletee ule ucheshi na vichekesho ambavyo vilitokea kwenye hii shughuli kubwa, shughuli ya taifa. Unajua bwana Nandy na Billnass walijua kusimamisha mji bwana. Ile ndo harusi ambayo kwa mwaka huu hakuna kiumbe yoyote Tanzania ataweza kufikia ile shughuli. Kodi pale Mlimani City kwanza afanye harusi, wala kutegemea kwamba kuna star yoyote anaweza karibu hela yake nyingi kiasi hicho. Basi twende tukavitazame afu tutarudi.
Asikwambie kitu chochote. Niko na King Kiba Mwambwambwe, hii hapa mashine kutoka K-Town. Nakubali King. Baraka zote kwa King. Hana matatizo.
Wamejuaje kama nadanga so kama unadanga naye? Kamdogo. Wamejuaje kama nadanga so kama unadanga naye? Wamejuaje kama nawanga so kama unawanga naye? Awe dada uwe mbaya vipi? Uwe mzuri vipi? Uwe mrefu vipi? Uwe mfupi vipi? We kuniondoa hujui sa kwa nini sikuchitwa? Twende kama mayele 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 mayele, tucheze kama mayele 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 mayele, twende kama mayele, we kama mayele, nione kama mayele, uwe mayele, we bado kama mayele, uwe mayele, mwanangu kama mayele, uwe mayele, we twende kama mayele, wanangu sijaona kama mayele. Twende basi, ruka kimasai, ruka kimasai, ruka kimasai, ruka kimasai, basi ruka kimasai.
I'm a professional designer in the world, fashion killer in the town Bongo. So.
Kwa hiyo it's not, yani, you see like I'm a professional.
Umepiga pensi kabisa kwenye harusi.
Kwani kuna vazi linahitaji kuja kwenye harusi kwamba pesa iruhusiwi?
Lakini kuna watu wamekuja wamepiga suti kali.
This is a suit, this is a fashion, man. You get?
Harmorapa, mbona umevaa bajaji alafu zinaonekana ni za kike?
Who is bajaji? Bajaji you drive?
Hicho kiatu chako ulichokivaa kinaitwa bajaji kwa watoto wa kike.
You call bajaji? He's not understanding me. I know this like fashion.
Kwa fashion kuvaa kiatu cha kike.
I'm a professional designer, so cause it to supply increase nini, yani designer yule modo nini, unajua mimi ndo modo mfupi.
Sio single button, sio nini. Venture anajua mambo ya six button. Kama nimevaa nyumba hivi.
Hapo hataki kiatu chake kichafuke.
Sichafui kiatu. It's too early.
Don't touch my shoes.
Don't touch my shoes.
Akiingia pale anatoa mzigo.
Chidi Benz, don't touch my shoes. No, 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 no. No, Benzi, don't step on me. No.
Na huo ndo ucheshi, vichekesho ambavyo vimetokea kwenye shughuli yetu kubwa ya taifa ya Nandy pamoja na Billnass. Natumaini hata mpenzi mtazamaji utakuwa umefurahi sana kuviona hivi vituko. Sasa nataka nikupeleke kwenye mambo ambayo nimeyapenda, mambo ambayo yamenivutia kwenye harusi ya Billnass pamoja na Nandy. Unajua bwana, harusi ya taifa hii kidogo kwenye mambo ambayo yamenivutia kidogo unakuwa na heshima kuyataja. Sasa nataka nianze na kitu namba moja. Bwana, hakuna mtu ambaye hajavutiwa na swala la shangazi kumwaga madolari pale. Dola mia mia, hamna sijui cha unajua watu wanamwaga dola moja moja, tano tano, sita. Shangazi alikuwa anamwaga dola mia mia tu. Kamwagia Nandy, oh, akaona haijatosha. Kamwagia Billnass, akaona shangazi akachafua pale madolari chini. Nikasema, huyu shangazi wa wapi? Kumbe shangazi yake tumepata tetesi kwamba anakaa nje Ulaya, akaamua kutua Bongo kwa ajili ya shughuli ya mwanae.
Kwa watu wote mliokuwa hapa, kwa sababu ya mtoto wangu, mimi ni shangazi yake Nandy, na mimi nampenda sana mtoto wangu. Na kwa upande wa Billnass, napenda kumuona mzee Charles hapa, na napenda kuona familia ya baba yake Billnass hapa. Nimekuja hapa kwa sababu nimetoka nchi za nje kwa sababu ya mtoto wangu Nandy. I love you so much. I love you so much mtoto wangu Nandy. Hii ni story katika Watanzania ambao mko hapa wote, sijawahi kusikia wala sijawahi kuona. Kwa hiyo sasa nimekuja hapa kwa sababu ya mtoto wangu Nandy na watoto wangu wote, familia yangu yote ambayo iko Europe. Watoto wangu wote wamefurahi kuja katika hii kampeni ya mtoto wangu na harusi ya mtoto wangu Nandy. Na mimi nataka kuonyesha Watanzania kama Nandy ni mtoto ameweka histori katika Watanzania wote, sijawahi kuona kitu kama hichi. Na hii ni love story kwa mtoto wangu Nandy. I love you so much.
Ungesema ni shilingi ngapi, dola ngapi? Aha. Njoni, haki ya Mungu njoni. Nilikuwa sitaki kuwashusha, njoni. Njoni. Twende chichi.
We, shangazi alijua kutufurahisha jamani. Unajua swala la shangazi limepelekea mpaka Ommy Dimpoz mwenyewe atamani kuoa. Yaani ametamani, ameomba kabisa, naombeni mimi niingie kwenye ndoa, nifanye michakato na shangazi awepo. Bila shangazi kuwepo mimi sitaki kuoa. Namwalika shangazi aje kwenye shughuli yangu na mimi nitaoa. Ila kama shangazi hayupo basi mimi siwezi kuoa. Wakasema Billnass akamtania pale kwamba atalifikisha hilo swala kwa shangazi na atahakikisha kwamba atakuwepo. Tukiachana na shangazi hapo hapo kwenye madolari, nikasema hivi hii harusi ni upande wa mwanaume. Yule mwanaume mwingine ambaye alikuwa anamwaga madolari, yani inaonekana kama ni Mnigeria fulani, amekuja anamwaga madolari pale tena. Nikasema huyu tena ni nani jamani? Hivi mastaa wa Bongo tayari washajua kwamba kuna new baby in town, alafu anamwaga dola, ana hela. Hii shughuli ya Billnass na Nandy ilikuwa ina mambo. Au kuna vitu huku tunafichwa fichwa. Wamekuja watu wazito afu wanamwaga hela, afu harusi yenyewe hatujachangishwa jamani. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Jambo la pili ambalo lilinivutia mimi kama Karima Story ni swala la kuona keki ya Billnass na Nandy inavyoingia ukumbini. Tumezoea keki inasukumwa hivi na toroli inakuja mpaka inafika eneo la tukio, lakini kwa Billnass na Nandy keki tunashangaa inatoka juu ya paa huko sha inashuka. Na mimi wakati kabla ya shughuli niliona ile keki inafanywa experiment kwanza kabla, unajua unafanya mazoezi kabla ya kuleta, huwezi ukasema kwamba keki itashuka tu hivi. Nikasema jamani hii keki isije wakati wa eneo siku saa ya tukio ndo wale majicho ya ma ex unashangaa pa keki ile imeanguka. Kwa hiyo nilivyoona nikasema ngoja nisubiri tukio lenyewe kiwe inashuka wakati sasa ndo keki inaliwa.
Ukishalipua ile champagne kwenye meza za yako kwenye hiyo meza. Ukishalipua ile champagne kwenye meza za yako kwenye hiyo meza. Inatosha, inatosha. Vipande viwili tu vinatosha. Ya Mr. and Mrs. William. Asante. Yes. Keki inaweza kuondoka. Asante. Jipange vizuri. Mr. and Mrs. William. William utakuwa kwanza kuchukua kipande cha keki. Utakuwa kwanza kuchukua
Lakini nashukuru nilipenda kuona ile keki ilivyokuja kwa staili ya kipekee sana. Pale mbele kwenye high table tumezoea kuweka makochi na urembo urembo, lakini Billnass wameweka mfumo wa manyoya fulani hivi kama ya manyoya makubwa makubwa hivi, alafu wameingia wamekaa kwenye viti ya ile high table ina turn kwenda kuangalia upande wa wageni waalikwa.
Mr. and Mrs. Nenga. Kina mama piga vigeregere tafadhali. DJ Chichi.
Alikana wapare nyumbani kwetu,
Walete.
Yeah.
wachune na visari nyumbani kwetu.
Yeah.
Walete.
Ay, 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 ay. Nitacheza rumba, nitacheza chakacha,
Kina mama pigeni vigeregere basi, mbona sisikii?
macho maskani na
DJ ngoja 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 ngoja. Naona kama watu hawajawa tayari. Naona kama watu hawajawa tayari kupokea. Watu hawajawa tayari kupokea. Kina mama piga vigeregere niwasikie.
Alikana wapare nyumbani kwetu, wachune na visari nyumbani kwetu.
Twende Chichi.
yeah. Ay, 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 ay.
Twende Chichi.
Nitacheza rumba, nitacheza chakacha, ya penzi lako tusije ukaniacha, maskani fumba na macho na papasa, soni kwako mpelekapo nafata hani, usije nipa kilio, si unajua mwenzako kwako tabani, usifanye marudio yale matukio kama zamani.
Twende. Twende. Hao, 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 hao. Tusimame tuwaone. Tusimame wote. Tuwaone, simama wote.
Nikupoze, niliwaze, nilize kama zeze, nikupoze, ujiliwaze, panapokosa unieleze.
Hao, twende. Twende. Wote.
Usije ukasema kukosa sitoweza, usije ukasema bye, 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 bye.
Kina mama piga vigeregere.
Wakuuliza kauna boy, wambie mimi ndo friend sasa.
We.
Kigoma mwisho real, mimi ndo stand up.
Ti.
Peji za udaku wa mjini tuna trend haswa.
Ati.
Sasa hivi uko na kibendi utaletea pacha. Wazee wangu watasema kama wewe ni mali yangu. Sasa siwezi lala peke yangu, majirani wanajua wana moyo wangu.
Ati.
Nipe mimi utamu wa pipi ni mate.
We.
Okay, waiter leta glasi ni kate.
Kina mama piga vigeregere.
Afu DJ weka muziki wake na ukipiga mangoma mwisho na bibi yake.
Wote.
Walizani natania, mashamshamsham wamenipania na bado kanikandia, nikicheche nitakuharibia karia.
We.
Usije ukasema kukosa sitoweza, usije
Eh?
Alika na wapari nyumbani,
Tunakuja kucheza nao. Twende chini.
alika na wapari nyumbani kwetu, tuwe na misari nyumbani kwetu.
Twende.
Yeah. Ay, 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 ay. Nitacheza rumba, nitacheza chakacha, jua penzi lako tusije ukaniacha, maskani fumba na macho na papasa, soni kwako mpelekapo nafata hani, usije nipa kilio, si unajua mwenzako kwako tabani, usifanye marudio yale matukio kama zamani, eh. Nipoze, niliwaze, nilize kama zeze, nikupoze, ujiliwaze, panapokosa unieleze. Usije ukasema
Kina mama piga vigelegele basi.
kosa sitoweza, usije ukasema bye, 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 bye.
Bilnas, Bilnas. Wakiuliza kauna boy, wambie mi ndo friend sasa. Kigoma mwisho real, mi ndo stand up. Peji za udaku wa mjini tuna trend haswa. Na sasa hivi uko na kibendi utaniletea pacha. Wazee wangu watasema kwamba wewe ni mali yangu. Sasa siwezi lala peke yangu, majirani wanajua wana moyo wangu. Nipe mimi utamu wa pipi ni mate. Okay, waiter leta glasi ni kate. Afu DJ weka mziki tu wake, na ukipiga mangoma mwisho na bibi yake.
Nikasema wow, that's it nice, very nice ilikuwepo. Jamani, kwenye shughuli ya Billnass na Nandy, hili ni jambo langu la tatu ambalo nililipenda sana. Swala la kwamba hakuna aliyechangishwa hata shilingi 100, lakini watu walikunywa, walikula, wakasaza. Japo unajua kuna ule utani wa hapa na pale kwamba ulikuwa mbona wamechelewa sana kula, lakini hakuna ambaye alikosa chakula, hakuna ambaye alikosa kinywaji. Kila meza ilichafuka chakula, kinywaji. Kwa hiyo jambo hili la tatu nimelipenda sana kuona shughuli haijachangishwa lakini imeenda kama inavyotakiwa, yani kama inavyopaswa. Unajua hili jambo lilinifurahisha na sio mimi peke yangu tu. Kama utakuwa umeona kuna clip ya Gigy Money alisema kwamba alikuwa amejiandaa na kiela chake kidogo kibajeti cha kwenda kunywa vinywaji na nini pale kwenye shughuli ya Billnass na Nandy, kwamba labda in case hamna vinywaji, labda nimekosa kinywaji. Unajua wageni waliko ile shughuli ya mastaa watu wanakuwa ni wengi over my maximum. Yani huwezi ukasema kwamba umealika watu 200, wanaweza kaja msanii anaweza kaja na mabodyguard, anaweza kaja na watu wake wengine watatu wanne, kwa hiyo inaweza ikawa imevurugika. Lakini baada ya kuona vinywaji vya bure bure pale, Gigy Money akasema ha, hii shughuli ni kiboko. Yani kiboko kabisa, kwa sababu hela yake ambayo alikuwa ameweka kwa ajili ya vinywaji hakuitumia tena. Kwa hiyo tuwapongeze jamani Billnass na Nandy kwa kuweza kuendesha shughuli zao vizuri bila lawama ya aina yoyote. Hakuna aliyekosa kinywaji, kamati ilisimamia vizuri kila kitengo. Jamani, ukisema kwamba shughuli ya Nandy ilifanyika pale Mlimani City, sio Mlimani City tu jamani, na kwenye mitandao ya kijamii wale ambao hatukubahatika kualikwa, hatukubahatika kufika, basi kuna watu wale mtandaoni walikuwa wanawapongeza, na moja ambaye aliwapongeza mpaka tukasema huyu naye kawapongeza. Unajua Nandy na Billnass hawaja engage sana na WCB, kwa hiyo nasikitika kuona kwamba mtu wa WCB ambaye alialikwa ni mmoja tu, ni Issa Azam, lakini sijui mama upande wa Mama Dangote, sijui upande wa Diamond, sijui mameneja wake manini, hakuna hata mmoja ambaye alialikwa. Nataka nikwambie kwenye mitandao ya kijamii Mama Dangote aliamua kuweka ujumbe huu, japo hakualikwa kufanya chochote, lakini aliamua kuonyesha kwamba sisi hatuna tatizo na nyie, ngoja niwapongeze kwa kile mlichokifanya. Akaandika, hongereni sana Mr. and Mrs. William, niwatakie maisha mema ya baraka kwenye ndoa yenu wanangu. Mungu awalinde na kuwasimamia kwako Billnass ili kuilinda ndoa yake. Mama sasa hapa akawa anaenda kumpa kisomo kidogo Billnass. Na nafurahia kuona hii kitu Billnass alijibu sana positive na kusema atalifanyia kazi. Mama alisema hivi, ili kuilinda na kuitunza ndoa yako inakubidi wewe ndo uwe mtu wa kwanza kusema samahani hata kama yeye ndio amekosea. Ni rahisi sana kwa mwanaume kulinda ndoa yake kuliko mwanamke, kwani wanaume ndio wenye makosa kwa 80%. Kuwa wa kwanza kuomba radhi Na kuwa wa kwanza kutaka mazungumzo kila mnapokoseana. Ujumbe mzuri sana Mama Dangote ameutoa kwenda kwa Billnass, kitu ambacho sikuwahi kuwaza wala kutegemea kwamba angekuwa positive sana kwenye upande wa Billnass na Nandy. Nataka nikwambie basi Billnass aliujibu hivi: Asante sana mama yangu, ujumbe mzuri nimeupokea na naahidi sitokuangusha, bado napokea darasa kutoka kwa Uncle Shamte. Kwa hiyo baada ya kutoka kwa Mama Dangote akasema kwa mume wake Uncle Shamte, basi na yeye anaendelea kupokea darasa upande huu. Nadhani ni kama utani na nini pale. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hayo ndo mambo ambayo nimeyapenda kupitia kwenye harusi ya Billnass pamoja na Nandy. Unaweza kunipa maoni yako hapo chini. Ni kitu gani pia kimekuvutia na wewe kwa upande wako, kwa jicho lako? Unajua watu tunatofautiana. Unaweza kuna kawa mimi hicho hakikunivutia lakini wewe kikawa kimevutia. Niambie hapo chini kwenye comment na mimi nitakujibu. Kabla sijaondoka nataka nikwambie, je, mimi na wewe, mimi nakubali. Je, wewe unakubali kwamba harusi ya Billnass pamoja na Nandy ndo harusi ya kitaifa, harusi ambayo imejua kuisimamisha Tanzania na hakuna harusi yoyote ambayo imewahi kutokea toka Januari mpaka sasa hivi tuko Julai? Je, unakubali kwamba hii ndo harusi ya taifa? Japo mimi nina viswali kidogo. Kabla hujaikubali kwamba hii ndo harusi ya taifa, je, Billnass ana uwezo wa kufanya harusi aliyoifanya pale Mlimani City au kuna mtu behind? Nataka nikuache na wewe na hayo maswali utajiuliza, alafu utasema kweli Billnass kwa mziki na Nengatronics ana uwezo wa kufanya harusi aliyoifanya pale Mlimani City au kuna watu madoni nyuma yake? Hii ni Watoto wa Mjini, nazungumzia kipindi ambacho kinakuletea story mbalimbali na kukarabatia huu mji kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kusiendelea kutazama, unakuwaga na mimi kila siku Karima Story. Usisahau kunifollow pale kwenye Instagram yangu kupitia Karima Story. Pia ndugu yangu K Mziwanda unampata pale K Mziwanda 1. Tuna page yetu kubwa SwahiliflixTV. Usisahau kutufollow pale, kuweka maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram SwahiliflixTV. Bye bye.